Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqh kitabu cha Safinatu Najah, tumefika katika fasli inayosema faslun, hiki ni kigawanyo, alamatul bulughi, alama za kubalighi, thalathatun ni tatu. Mtu kutaka kujua amebalighi ni akiona moja ya hizi alama tatu. Alama ya kwanza, tamamu 15 sanatan, ni kutimia miaka 15, fi dhakari wal untha, kwa mwanamke, kwa mwanamume na mwanamke. Wakati ukifikisha miaka 15, ikiwa ni mwanamume au ni mwanamke, tayari umebalighi. Wal ihtilamu, na kuota, fi dhakari wal untha, kwa mwanamke, kwa mwanamume na mwanamke, li tis'i sinina, akisikilia miaka 9. Ukiota unaweza unafanya tendo la ndoa na ukamwaga, basi tayari umebalighi. Wal haidhu, na haidhi, kupata haidhi, fil untha, kwa mwanamke, li tis'i sinina, akisikilia miaka 9. Haya matatu ukiyaona, basi tayari jua wewe ni baligh. Na baligh ni mukallaf, mtu tayari ushaingia katika taklifu, lazima uswali, lazima yale mambo ya faradhi yote uyatekeleze, na yale ambayo kama ya haramu lazima yote uyaepuke. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu ijzai alhajari, sharti za kutosheleza kutamba na jiwe, thamaniyatun, ni nane. Masharti ambayo kwamba atakana uyatekeleze yatimie ili isihi kule kutamba kwako kwa jiwe ama kile kitu kitakachokusimama mahali ya jiwe. Thamaniyatun ni masharti manane. Ya kwanza, yakuna bi thalathati ahjari, iwe ni kwa majiwe matatu au kwa vitu vitatu vya kufutia. Wa yunqiya almahalla, na itakase mahali. Wala yajifa najasu, wala isikauke najisi. Umefuta na maji matatu, haijatakata haijasafika ile mahali ya najisi, lazima uendelee kufuta, uongeze tena mbili, uongeze tena mbili, uongeze tena mbili mpaka itahirike. Wala yajifa najas, wala najisi isikauke. Si umeenda haja umekaa, baada ya muda kupita ndio enda kufuta, hapo itakuwa haifai kufuta, lazima upate maji. Kufuta ni pale pale ulipomaliza haja ukafuta. Wala yantakila, wala ile najisi isigure, imetoka ile mahali pa kutokea kaja katika mwili, pale ilipotoka najisi, sababu alhajar ni kutamba. Kutamba ni ile mahali iliyotokea ile najisi, ima katika chukua mbele, ima katika chukua nyuma. Ikigura ikienda pale pengine, ikigura katika mfano katika chukua mbele ni kitu cha zakari tu, ikivuka kitu cha zakari tayari inakuwa ile pale pengine huwezi kufuta, lazima uoshe. Kwa hiyo wala yantakila, wala ile najisi isigure, ikiingia mahali pengine pale pahali lazima upaoshe. Inaposafiri, inapofutwa ni katika ile sehemu yake tu inayotokea. Wala yatara alayhi akharu, wala isizukie najisi nyingine. Umekojoa ikatoka na damu, umeenda haja kubwa ikatoka na damu, hapo itakuwa haitoshi kufuta, lazima uoshe. Wala yujawiza safhatahu, wala isivuke kangizo za makalio yake, wa hashafatahu, na kitu chake cha dhakari. Isipite ile sehemu ambayo kwamba imetoka najisi, isitiririke mikojo yakapita kitu cha dhakari. Ikipita kitu cha dhakari kule mbele kitu cha dhakari huwezi kufuta, ile kitu cha dhakari utafuta, lakini kwengine na ikipita safhatahu, makalio yake, ile mzunguko wa makalio yake ikipita kwa ile mzunguko huku kwengine lazima uoshe, lakini pale mahali pake kwenye ule mzunguko unaweza ukafuta. Wala yusibahu ma'un, wala isipate hiyo najisi maji. Usisafishe kwa maji kisha maji yamekuwa kidogo ndio ukafuta, labda kwanza ufute kisha ndio utumie maji. Lakini ukianza kutumia maji ufai tena kutumia jiwe kufuta, lazima ukamilishe na maji. Wantakuna lahjaru tahiratan, na yale majiwe yenyewe ni kutahirisha, iwe ni majiwe tahara ambayo kwamba hayana najisi ndio uweze kutahirishia. Na si lazima jiwe, kila kitu ambacho kwamba kinafuta, kila kitu ambacho kwamba kinafuta ambacho kwamba sio muhtaram. Muhtaram ni isiwe ni mfupa au ni chakula. Mfano mkate umekauka, umetupwa, umekauka ukafutia, haifai sababu kile ni chakula. Ama mfupa pia hufai kufutia sababu ni chakula cha ndugu zetu majini. Lakini kitu kingine chochote unafaa kufutia maadamu kinafuta, si chenye kupaka. Kama plastic tupa mfano, huwezi kufutia sababu ile haifuti, inapaka. Jiwe ambalo kwamba lateleza kama mfano marumaru ama tiles, Ile haifuti ule upande wa kuteleza, ile inapaka. Majani ya mgomba hayafuti, yanapaka. Vitu kama hivyo huwezi kutumia. Faslun, hiki ni kigawanyo. Furudhul wudhui, faradhi za udhu, mambo ambayo kwamba lazima katika udhu, sittatun ni sita. Al-awwal, ya kwanza, an-niyatu, ni kutia nia. Na nia ni sharti, ni nguzo katika kila ibada. Innamal a'malu binniyat, amali zote zinazingatiwa nia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kutia nia. Athani ya pili, ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Na uso mwanzo wake ni katika memeleo nyele, anapomea nyele kwa kawaida kwa urefu kutokea mameleo ya nyele mpaka chini ya kidevu, na kuanzia sikio mpaka sikio. Kwa hiyo hizi zote hizi lazima ingie maji, na iwe ni kuosha, sio kupaka, na kusiwe katika uso kitu chenye kuzuia maji kufika katika ngozi au katika nyele, na kusiwe na kitu chenye kubadilisha ladha ya maji au harufu yake au rangi yake. Athalithu ghaslu lyadaini, ni kuosha mikono miwili ma'al mirfaqaini, pamoja na ziwi ziwili, yani uoshe mpaka ingie katika ziwi, ziwi nayo pia zimeosheka. Na katika kuosha mkono una sharti hizo tatu. Kwanza ni iwe ni kuosha, sio kupaka, kusiwe na kitu cha kuzuia maji kufika katika ngozi au nyele au katika chini ya kucha, kusiwe na uchafu, na kusiwe na kitu cha kubadilisha maji ladha yake, harufu yake au rangi yake. Arabi ya nne, mashu shay'in min arrasi, ni kupaka kitu katika kichwa, yani kupaka tu sehemu yoyote. Unaweza hata kupaka nyele, zile nyele zikiwa si ndefu, ukizivuta zitoke kwenye kichwa, unaweza kupaka katika nyele, lakini nyele ndefu lazima upake katika utosi. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini, ni kuosha miguu miwili, ma'al ka'baini, pamoja na mato ya miguu. Uoshe miguu na uhakikishe ni kuosha, sio kupaka, na kusiwe na kitu cha kuharibu ladha ya maji au rangi yake au harufu yake, na kusiwe na kitu cha kuzuia maji kufika katika ngozi au katika kucha au katika nyele. Asadisu, ya sita, tartib, ni kufuatanisha hivi vilivyoelezwa: uso, mikono, kichwa, miguu. Hizi zile ambazo kwamba tumeziata ni za sunna: kuosha tanga ziwili, kusukutua, kupaliza maji puani, kuosha masikio, hii ni sunna. Hizi tulizoeleza ni zile ambazo kwamba ni faradhi. Aendelea mwenye kusema, mwenye kitabu akisema, faslu, ni kigawanyo. An-niyatu, nia, qasdu shay'in, ni kukusudia kitu, muqtarinan bi fi'lihi, pamoja na kukaribia kile kitu, yani pale unapofanya ndio utatia nia. Muqtarinan, kutanisha, bi fi'lihi, na kile kitendo. Wa mahalluha alqalbu, maana moyo wake na nia mahali pake ni moyoni. Watalaffudhu biha sunna, mwenye kitabu asema na kutamka ni sunna, lakini inakuwa ni sunna katika mlango wa hija ama ihramu ya hija. Waktuha, na wakati wa kutia nia, inda ghasli awwali juz'in min alwajhi, na wakati wa kuosha sehemu ya kwanza katika uso. Unapoosha zitangaza mikono, unaposukutua na kutia maji puani, hapo ni sunna ya udhu. Mpaka unapoanza kuosha uso ndio inakuwa ni kutia nia ya kufaradhi ya udhu. Watartibu, na maana kufuatanisha, alla yuqaddima udwan ala udwin, asitangulize kiungo cha mbele kabla kiungo cha nyuma, yani usitangulize kiungo cha mbele kabla hichi cha nyuma yake, usitangulize mikono kabla uso, usitangulize kichwa kabla ya mikono na sampuli hiyo. Inshallah mpaka hapa tukome, tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu, wa salamu alaykum wal afwa.